TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mi suala langu ni hili, nina wasiwasi au sijashiba nafsi yangu kwa kuwa umetueleza vitu viwili. Kuna nafsi itaweza kutoka kwa amri ya Allah na kuna nafsi itaweza kutoka kwa huyu amekusudia kumuua huyu.
Naam.
Kivipi? Na ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye amri ya kuua na kuponyesha.
Naam, ni lugha inaeleweka. Hafi mtu isipokuwa ametaka Mungu, na hafi mtu isipokuwa amepanga Mungu.
Naam.
Lakini Mungu huyo huyo akapanga kila kifo kina sababu.
Ndiyo.
Zile sababu za kifo ndio inawezekana kuwa sababu akawa ni binadamu mwenzako, akakupiga kabal, akakupiga risasi, lakini Mungu ndio kaandika tarehe fulani, saa fulani, sehemu fulani utakufa tena kwa risasi, lakini itapiga nani? Fulani. Huyo fulani sababu, lakini kifo amepanga nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio haya tumezungumza. Kwa hiyo mtu kumuua mwingine yeye ni sababu tu, na ndio maana tumehimizwa na dini sisi tufanye sababu mubaha, sababu nzuri, tusifanye sababu mbaya kwa hoja kwamba si Mungu kapanga kila kitu.
Ndiyo.
Hapana, Mungu amesema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Imma shakira wa imma kafura.
Kila mtu ana akili, anajua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kwa hiyo fuata kizuri.
Naam.
Naam, fuata kizuri.
La pili,
Naam.
nimekaa ndani, nimeingiliwa na majambazi, wamekuja na baadhi ya silaha wanazotumia katika purukushani za huku na kule, nimejihami na kumuua mmoja wao.
Naam. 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 Naam.
Vipi nitahukumiwa kama nimeua?
Alafu wao baada ya kumuua wakakimbia.
Wakakimbia.
Pata hiyo bahati itakuwa nzuri. Kinyume chake ndio usisubutu. Wakiingia majambazi kuja kuchukua chako, ukainua macho ukawatizama, dhana yako wewe ikakuonyesha kwamba hawa nikipambana nao hawa, hata kama ni watatu watano ninavyowaona na ninavyojijua, nikipambana nao hawa naweza nikawaharibu sura. Kama dhana yako inakuonyesha unaweza ukawashinda, hapo ndio dini inakwambia pambana. Kwa hiyo hata ikitokea wakakuua unakufa shahidi, kwa sababu dhana yako ilikuonyesha kama utafanya nini, utashinda. Ama dhana yako ikiwa ni kinyume kwamba jamani nimeshaona na miguu ya kuku hao, alafu ni watatu ni wanne ni watano, hapa nikisubutu hapa nimefanya nini, nimekufa. Usisubutu kupambana. Ukisubutu maana yake umejiangamiza, kwa sababu tayari dhana yako imekuonyesha kama hauwezi kupambana. Na dalili ndio maana Mtume akakimbia Maka akahamia Madina, kwa sababu dhana ilimuonyesha kwamba bado wakisubutu wataisha. Lakini walipokuwa Madina dhana ikaonyesha kwa hii idadi tutapambana, twende sasa tukaatake. Kwa hiyo dhana imekuonyesha kwamba unaweza, na kweli umepambana, alhamdulillah. Mmoja miongoni mwao umemuua kama ulivyouliza, wengine wakaumimina. Ule uliomuua anaenda motoni, ule uliomuua anaenda motoni. Aliulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu, hadithi sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuja sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita rajulan yuridu akhdha mali, Mtume unaona aje kama mtu akija anataka kunyang'anya mali yangu? Mtume akajibu akasema qatiluhu, akasema usimpi, anakuja kuchukua mali yako yeye, pambana. Huyo akamuuliza ya Rasulullah, araaita in qatalani, unaona je nikipambana afa kanishinda nguvu akaniua? Mtume akajibu akasema idhan fa anta shahid, ukipambana kwa unapambania chako akakuua, aona kufa ni shahidi, unaenda peponi. Na siku ya kiyama utapewa nafasi na Mungu ya kutetea watu 70 unaowataka wewe.
Naam. Allahu akbar.
Akauliza swali la tatu, ya Rasulullah, araaita in qataltuhu, ndio ile umeuliza. Unaona aje nikipambana afu mimi ndio nikamuua? Mtume akasema idhan fahuwa finnar, ukimuua uko unatetea chako, yeye ndio anaenda jikoni.